Maswali matatu. Nani na unatoka chombo gani?
Naitwa Raidhani wa Jambo TV. ACT Wazalendo mlitoa tamko la kutokubaliana na swala la TAMISEMI kusimamia uchaguzi mapema kabisa hata kabla michakato yenyewe haijaanza. Na huko nyuma baadaye mlikuja kueleza ya kwamba mtaingia kwenye vita hii itaenda kama mazingira yatakuwa magumu kiasi gani, lakini kautangazia umma kwamba mtapeleka hoja mahakamani kupitia mawakili wenu kuhakikisha kwamba kile ambacho mnakishinikiza kikafanikiwa. Tunataka kufahamu mchakato kwenu ninyi kama chama binafsi mliufanya, na kama hamjaufanya mmefikia wapi? Lakini jambo la pili, tunafahamu kuna kesi ya msingi ambayo kuhusiana na masuala ya uchaguzi inayoendelea mahakamani ambayo sio inayohusu nyinyi. Kama hamjapeleka hoja yenu binafsi, hamuoni kama kuna hoja ya msingi ya kuunga mkono wadau waliojitokeza kwenda kupigania jambo hili, ili haya pengine nyinyi mnaoyapigania muweze kuungana na wadau hao ambao wao hoja yao ya msingi yote ni kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wenyewe? Hilo jambo la kwanza ambalo ndio. Lakini jambo la pili, umesema hamtokubaliana na kama haya ambayo mmeyashauri hayatofanya kazi, basi nyie pia hamtokubali kuona yakiendelea kuwa hivi. Hatua zipi ambazo kama chama mtazichukua? Je, mtasita, mtaacha kushiriki mchakato uchaguzi, ama ni hatua gani ambazo mtakazoenda kuzifanya? Asante.
Swali lingine? Swali lingine? Katibu mkuu.
Mimi naitwa Dani Kabongo, mwanahabari nafanya Taifa TV. Na nataka kufahamu 2019 nafahamu yale ambayo yaliweza pia kutokea na katibu mkuu ameeleza pia hapo. Lakini baada ya 2019 tumeona mlikubaliana, mbali na kusema kwamba hamkubaliana na yale matokeo. Leo tayari yameanza kutokea haya ambayo tayari sasa hivi tunaona mmetoka tena kuanza kuwaelezea Watanzania. Kuna Watanzania wengi wamekata tamaa sana kuhusiana na swala la uchaguzi. Ukiwa kama katibu mkuu na tayari unahimiza watu waende wakajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, unawaambiaje hawa Watanzania ambao bado hawana imani na swala hili la uchaguzi?
Karibu katibu mkuu.
Asante. Kwanza la kesi, mahakama ni chombo huru na mara nyingi viongozi huwa tunaonesha uongozi kwa kukwepa kuzungumzia kesi ambazo ziko mahakamani, lakini leo nitauvunja mwiko huo kwa maslahi ya taifa. Sisi ACT Wazalendo tulifungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania, na tunafahamu pia wanaharakati wengine walifungua kesi, na baada ya mashauriano ya kina tumekubaliana njia mzuri ni kuwithdraw kesi yetu na kujiunga kama interested party kwenye kesi ambayo imefunguliwa na wanaharakati na wananchi. Huo utaratibu unaitwa kupetition kama interested party, unakubalika kisheria na ni jambo ambalo wanasheria wetu wanaendelea nalo. Lakini nalosema kwamba nitaingilia utaratibu wa ndani ya mahakama, nieleze kwamba siridhishwi na namna Mahakama Kuu ya Tanzania inavyoonyesha usiriazi wake juu ya kesi ambayo wanaharakati na wananchi wameifungua kupinga TAMISEMI. Tunaona kwenye jurisdictions, kwenye maeneo ya wenzetu, kwenye kesi kama hizi ambazo muda unakuwa ni mfupi, mahakama huwa inatoa uzito mkubwa sana wa kutenga kipindi kifupi kuhakikisha kwamba kesi ile imesikilizwa na imefanya nini, imemalizika. Mfano wa kesi kama hizi ni kesi za uchaguzi. Tumeona wenzetu hapa Kenya, kama kuna watu wanakuja kupinga uchaguzi matokeo, basi ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki moja mbili, kesi inamalizika, alafu na matokeo yanatenguliwa au yanakubalika. Sasa nasema nasikitika sana kwa sababu Mahakama Kuu ya Tanzania imeingia katika mtego wa kuipiga danadana kesi ile. Unakuwaje na kesi ya kupinga chombo cha kusimamia uchaguzi TAMISEMI ambacho kimeshaanza maandalizi mengi, kimeshatenga fedha, kimeanza kutumia fedha, kimeanza kushirikisha wadau, kimeenda kuprokiwa vifaa, kinaanza kuandikisha wapiga kura, alafu wewe ile kesi unasema imesogezwa mbele mpaka wiki mbili zitazokuja. Kwangu mimi Mahakama Kuu inakuwa Kwa kweli niwe radhi, imeonyesha kutolipa userious jambo hili. Na majaji wetu tunayasema haya wazingatie kwamba kesi hii ina maslahi makubwa sana kwa umma na ni vizuri imalizike mapema, ili kama TAMISEMI imekosa uhalali basi izuie isilitie taifa hasara. Kama Mahakama Kuu itaona inafaa, basi wadau wajue kwamba Mahakama Kuu imeona inafaa. Sasa hilo nataka kulisema juu ya kesi. Jingine, swala la pili, mmesema kwamba ACT tumesema hatutokubaliana huko mbele vitendo hivi vikijirudia na tutatumia mbinu gani. Niseme kwa bahati mbaya kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo ni mpinzani wangu kwenye kandanda. Yeye anatoka Simba Sports Club na mimi ndugu Zitto Kabwe ni mshabiki mkubwa wa Simba na mimi katibu mkuu ni mshabiki wa Yanga. Tunashindana na kwa bahati mzuri sisi Yanga tumekuwa na mwaka mzuri katika msimu wa mwaka huu. Licha ya kwamba mimi si Simba, lakini moja ya msemo ambao nimeupenda sana katika misemo ya club za kandanda Tanzania ni kauli mbiu ya Simba ya ubaya ubwela. Wale wanaoniuliza mimi kwamba tutauendeaje uchaguzi wa serikali za mitaa, tutachukua hatua gani? Hatuna majawabu zaidi ya kauli mbiu ya Simba ya ubaya ubwela. Ndiyo njia ambayo tutaichukua. Hatuwezi kukubali msimamizi wa uchaguzi anayeandikisha daftari. Watu chini wanafahamiana, wakazi wanajulikana. Ukiingiza majina fake ambayo sio ya wakazi katika mtaa husika au katika kijiji husika, ujue kwamba unautafuta wewe ni ubaya ubwela. Kama wewe unajua kabisa mwenyekiti wa kitongoji ameshindwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini unatafuta ujanja wa kubadilisha matokeo, aliyepata kula 80 umfutie sifuri na aliyepata kula 8 umuongezee sifuri, ahesabike kwamba yeye ameshinda uchaguzi, jua kwamba unaoutafuta wewe ni ubaya ubwela. Kama kuna watu wanategemea jeshi la polisi, ninawakumbusha ratio ya idadi ya watu Tanzania na jeshi la polisi haina uwiano mkubwa. Kule kwenye kitongoji umebaki peke yako na wananchi na mgambo mmoja na polisi mmoja. Sisi ACT Wazalendo hatutohubiri utulivu na amani penye wizi, hatutohubiri amani na utulivu kwenye ubabaishaji. Ndio maana nasema tutawahamasisha Watanzania kupitia nguvu zozote walizonazo bila kuvunja sheria, kuwashughulikia wale wote ambao wanaleta ujanja ujanja. Sasa msitake nimwage mafaili yote ya kwamba sasa utaratibu utakwenda namna gani, mtaona matokeo. Yoyote yule ambaye anatuhujumu this time, matokeo kwa mujibu wa sheria, mwizi na mbabaishaji anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kuzuiliwa wizi usiwepo. Hilo tutalifanya kwa kweli. Ndio maana kabla hatujaenda huko tunawakumbusha TAMISEMI huu ujanja waliouanza kwenye hatua ya uapishaji wa mawakala, kama wanadhani watakwenda nao kwenye uchaguzi, hatutokubali abadan aslan. Dani anasema uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa tulikubali uende. Sisi tulihususia uchaguzi ule, vyama takriban vyote vya upinzani, lakini tumejifunza uchaguzi wa ngazi ya vitongoji na vijiji, uchaguzi wa mitaa ni uchaguzi muhimu sana. Tumekubaliana nao, tukomae nao kwenye kila hatua. Wizi na ubabaishaji utawekwa bayana na hatua zitachukuliwa kupambana na ubabaishaji huo ambao utafanyika. Tutaendelea kukomaa mpaka hatua ya mwisho. Ndio maana tunakomaa kwa njia za kimahakama, tunakomaa pia kuhakikisha kwamba tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki. Asanteni sana.
Haya, tunashukuru.
Asanteni.